Dunia inamtaja Anna Pistonja kama muuaji hatari kwa kutumia dawa ya mapenzi. Okay, let's get a shit of that, ladies and gentlemen. Hili linakuwa ni swali rahisi sana kwa mtu ambaye anaujua mziki kwamba ni nani best artist of the year kwa mwaka huu, yaani ni nani msanii ambaye amefanya poa sana katika ulimwengu huu wa mziki kwa mwaka huu 2020 2021. List ni kubwa sana, lakini katika platform nyingi mbalimbali ulimwenguni, ukicheki pale Twitter, ukicheki pale Instagram, Facebook, WhatsApp groups nyingi, watu wengi lazima wawataje watu hawa watatu. Hapa namzungumzia Drake, namzungumzia Kanye West, namzungumzia pia Travisscott, au sio? Okay, ukicheki sababu ambazo watu wengi wanawapa max ya watu utagundua kwamba ni swala zima la album na swala zima la show. Hey, ni ipi album bora na ni ipi show ambayo imefanyika kibabe? Hizo ndizo ambazo zilikuwa ni attention since mwaka huu umeanza hadi tarehe 25 leo hii. Ladies and gentlemen, tuanze na Kanye West. Ujio wa albamu ya Donda ulifanywa na attention kubwa ambayo Kanye West alitengeneza bulletproofs ambazo zimeandikwa Donda na aliziuza sana. Show ambazo alizifanya ambazo zilikuwa zinaiandaa album zilikuwa ni za kibabe sana. The best show alifanya katika uwanja wa Arena. Uwanja ulijaa. Hii ilikuwa ndo the best show na Kanye West aliweza kuizindua albamu yake siku ile. Lakini pia Kanye West anasema kwamba nyimbo zake zilivuja before yeye kuamua kuzitoa au kuzidropisha katika soko zima la digital platform. Hapa anazungumzia Spotify, kule Billboard na ish nyingine nyingi sana ulimwenguni. So Kanye West ikawa ameachia Donda na Donda ikawa amefikia watu. Okay, tukakaa muda kidogo sana, Ijumaa ikafika na Drake Drizzy aka Champagne Papi mwenyewe akaachia mdude wake. Hii hapa naizungumzia albamu nzima ya CLB Certified Lover Boy. Hii ni albamu ambayo watu wengi walikuwa wanaisubiria sana. Baada ya kuiona albamu ya Donda, watu wengi wakawa wanasikilizia kwamba inakuwaje. Okay, kumbuka kwamba Drake na Kanye West walikuwa wanategea nani aanze kutoa album, nani ambaye atoe, nani atoe na asitoe, na hatimaye akaanza Kanye West, ndio maana akaja Drake. Sasa ujio wa albamu ya Certified Lover Boy, watu wengi walikuwa wanaitaka kuiona ikoje na je, inaizidi Donda? Hapo ndiko ambako competition ilianza. Mwezi mmoja umefika, mauzo yakawa yanawekwa na albamu ambayo iliingia katika chart za Billboard na kushika nafasi za kwanza zaidi ilikuwa ni albamu ya Drake aka Champagne Papi. Albamu ya Donda ikapikiwa, lakini katika mauzo ya Spotify albamu ya Donda iliweza kupikiwa na albamu ya CLB. CLB aliuza sana na kupata zile certificates ambazo zilikuwa zinamaanisha kwa Diamond certificates ish kama hizo, umeshanielewa? Kwa hiyo hani hapo Kanye West katika uuzaji wa album alikuwa ameshazidiwa na Drake aka Champagne Papi. So Kanye West akawa amezidiwa katika kipengele hicho katika masuala mazima uuzaji, lakini watu wengi wakawa wanaulizwa vipi album gani ambayo ni kali zaidi? Watu wengi wamesema kwamba album kali ilikuwa ni ya Kanye West, lakini kwa nini albamu ya Drake imeuzika sana? Hii ni kwa sababu albamu ya Drake ilichelewa kutoka. So hizo zilikuwa ni attention ambazo ni za utofauti kabisa. Kanye West alifanya attention kubwa sana kuliko Drake, na katika attention ile Kanye West aliweza kutengeneza hela ndefu zaidi kuliko Drake. So for me, katika attention nzima ya album bana, nampa Kanye West, yeah, nampa yeah. Lakini sasa katika album ambayo imeuza sana nampa Drake, lakini sababu zimeelezwa kwamba ni kwa sababu alichelewa kuitoa. I don't know what to say, ladies and gentlemen. Au sio? Tunamchukua Travisscott katika zile top 3. Travisscott hakutoa album in search, au sio? Lakini issue ambayo alifanya kubwa ni show yake ambayo alifanya pale Astro World, au sio? Hii ndio ilikuwa show kubwa zaidi kuwahi kutokea ulimwengu. Since hii rekodi imewekwa na marehemu Michael Jackson, hii ndio rekodi ambayo sasa Travisscott ameiweka katika mwaka huu. Hii ilikuwa ni show kubwa sana katika uwanja ule wa Astro World, au sio? By the way, tuliona mambo ambayo yalitokea baada ya ile show, kuna watu walifariki dunia na hivyo Travisscott kupewa jukumu la kuweza kulipia mazishi na familia ambazo zimejeruhiwa kuweza kuzilipia fidia. Okay, Travisscott tunampa the best show of the year. Sasa tunakuja, Travisscott hakuwa na album ambayo iliingia katika competitive, au sio? Hapa album ambazo ziliingia ni Donda na Certified Lover Boy. Sasa tunakuja kimsingi na kusema sasa ni nani tumpe namba moja? Ni nani tumpe namba moja? Artist ambaye amefanya poa sana katika miaka 10 alikuwa ni Drake na alipewa hiyo tuzo. Kanye West hakuweza kuipata hiyo tuzo. Sasa swali, je, ni nani msanii bora wa mwaka 2021? Okay, tuache ushabiki kipembeni, tunamweka Kanye West.
Kama the best artist of the year kwa mwaka huu 2021, lakini tunamuweka Drake kama msanii wa pili ambaye amefanya poa sana kwa mwaka huu 2021. Hata kama nitakuwa ninaenda fresh, lakini kigezo tu ni kwenye show, swala la show na album. Katika album Drake kampiga Kanye West. Swali linakuja, show vipi? Drake show vipi? Utagundua kwamba Kanye West anaingia mara mbili kwenye show na album. Okay, ladies and gentlemen, katika show ambayo ilikuwa ni kubwa zaidi ulimwenguni ilikuwa ni show ya Travis Scott. Okay, hii ilikuwa ni show ambayo watu wengi waliitifia sana, lakini watu wengi waliweza kutoa yao ya maono. Hii ni baada tu ya watu wengi kufariki dunia katika ile show. So for me top 3 namweka wa kwanza namweka Kanye West, wa pili namweka Drake, wa tatu namweka Travis Scott. Lakini Kanye West na Drake bado pamoto, bado pamoto. Dropisha comment yako kama vipi, tuniambie ni nani ambaye ameua zaidi kati ya Kanye West na Drake katika mwaka huu 2020 21. Best Artist of the Year 2020 2021 kwako wewe ni nani kati ya Kanye West, Drake na Travis Scott? Na show ipi ambayo ilikuwa poa sana kwa mwaka huu? Je, ni show ya Drake? Je, ni show ya Kanye West? Au je, ni show ya Travis Scott?